Habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media, na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Serious sana nakwambia. Kwa vitu kama kunikomoa Zai. Ila mimi nakupenda sana Zai. Mimi nateseka kweli ujue. Tuache tu. Kama una maisha unataka kuyaishi uyaishi. Mimi nitakutafuta Zai, nitakutafuta tena.
Kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu, ndo sababu kaniacha. Ukimcheki wopa na Uwoya, uko na tamsiri ya kazi na kuchelewesha. Kumbuka ile siku litaka penzi ukanikazia, kisa 800,000 na misi kukukatalia, ukasema nkutumie kwanza ndo mzuka ntakugea. Yani tupo ndani ya ndoa ila bado ulinidangia, nami sishangai njaa ndo inavyokuwa. Umeniacha mimi mzungu amekuvutia, mpende baba watu wana ugonjwa kuzimia, kileta manjege katapewa kesi ya kuwa. We furahi, nimekuacha furahi, we furahi.
Bwana, niliposikia tu ule wimbo wa Dulla Makabila Furahi aliyomwimbia ex wake Zaylissa ambaye sasa hivi ni mke mtarajiwa wa Haji Manara Bugatti, nikasema yes, mwamba kweli kajilipua. Hii ni exclusive ya Mtanashati Media na mimi ni Leo. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee, Facebook page Wins Van Lee, na pia unaweza tembelea kurasa zetu za Mtanashati Media kwa Instagram na pia kwa Facebook page. Hapo kwenye YouTube una subscribe hapo chini kwenye hiyo alama nyeusi au alama nyekundu ili usipitwe na madrops, yes of course, yajayo. Eh bwana, bila shaka hapo nyuma umesikia hiyo voice note. Ehe, alimpigia simu bwana Dulla Makabila, akampigia simu ex wake Zaylissa. Eh bwana, kamwaga machozi mtoto wa kiume kalia vibaya. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mapenzi hayana mwenyewe. Eh bwana, bongo nyoso. Mapenzi hayanaga fundi. Ah, ule wimbo nilivyosikia kwamba namna gani vipi sijui mzungu ni na nini, nikasema kwamba kweli mwamba kaamua kukaza uzi, lakini kumbe mwamba kisirisiri roho inamuuma vibaya. Roho inamuuma kinoma noma. Eh bwana, licha ya madhaifu yote aliyokuwa nayo huyo ex wake, kwa sababu alikuwa ni mke wake halali kabisa wa ndoa. Kwa hiyo hivi karibuni waliachana. Baada ya kuachana, mzungu kwa jimbo, mzungu kachukua jimbo. Baada ya mzungu kuchukua jimbo, wimbo umetoka juzi tu hapa. Juzi niliposikia nikasema yes, huyu mwamba kwa hiyo ni mwamba ana moyo mgumu, lakini kumbe mwamba kichini chini ana soft heart. Bwana, kwa taarifa kamili, yes of course, au kwa ufupi kabisa ndivyo hivyo. Bwana Dulla Makabila inamuuma vibaya sana. Roho inamuuma kinoma noma kuona mapenzi matoko kati ya ex wake Zaylissa na mzungu, na nazungumzia Haji Manara Bugatti. Eh bwana, sasa hatujaelewa kwamba content ya ule wimbo ilikuwa ni serious issue au ilikuwa tu yani sijui unaelewa vizuri, kaimba kwa sababu ya ku capture audience, kwa sababu voice note ndio hiyo hapo imevuja, na nikaamua nikuwekee hapa, nikaamua usikose we mpenzi wangu wa exclusive kuisikia hiyo voice note. Yes of course. Kwa taarifa kamili ndivyo hivyo. Dulla Makabila roho bado inamuuma sana, inamuuma sana kumuona ex wake Zaylissa mapenzi yakiwa moto moto na Haji Manara. Sasa swali, mapenzi ya Zaylissa na Haji Manara yataendelea kudumu? Kwa sababu hivi punde pia Manara aliachana na mke wake halali kabisa wa ndoa. Nani yule mwanadada, jina limetoka kidogo. Baada ya kuachana naye ndo akaja kuishi na nani? Na Zaylissa, ambaye Zaylissa naye aliachana na Dulla Makabila. Bwana, mapenzi ya bongo ya hawa mastaa ni nyoso kweli kweli, ni nyoso vibaya sana. Bwana, hebu ngoja tuone at the end of the day ili sakata litakuwaje. Sasa na mimi niko hapo kukujuza mambo kadha wa kadha ili usipitwe. Bwana, link na mimi hapo, subscribe kwenye hiyo alama nyeusi au alama nyekundu hapo ili usipitwe na madrops. Yes of course yatakao kuja. Mimi ni Lee.